Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Oya boda.
Oa.
Oya njoo huku bana.
Baridi ndugu wangu.
Njoo njoo njoo. Ni watu wa mjini hamnaga maana nyinyi.
Oa vipi mjomba?
Vipi bwana?
Oa kama kawa.
Kama kawaida.
Sawa, wapi?
Sasa hapa mimi nimetoka zangu huko.
Ndio.
Shingapi kwanza? Naenda hapo juu hapa.
Nauli 10,000 mjomba. Wewe ndio bei yake mjomba.
Kwa Juma pale, Juma Kipisi.
Pale juu. Mimi napaelewa pale, njia zote nazijua. Sema ndio bei yake hiyo mjomba.
Hapana, nimeambiwa ni hela ndogo tu.
Sasa tunajua sisi boda boda sisi tunapiga hatuwezi kwa bei moja, bei tofauti tofauti kila boda boda na bei yake.
Tatizo nyinyi watu wa mjini, mimi nishajua nyinyi hamnaga maana.
Ndio bei yake mjomba kweli.
Hii hapo bwana.
Poa mjomba.
Kwa hiyo umesema shilingi ngapi?
10,000 mjomba.
Elfu?
10,000. Sasa mjomba sogea nyuma kidogo sasa.
10,000 lazima uitendee kazi bwana. Kama umeamua we twende.
Sasa hapa lazima usogee nyuma kidogo mjomba.
Wapi nyuma wewe?
Hapo unanibana sasa mjomba, sogea nyuma kama upende.
Unaenda uende?
Kwa hivi mimi siendi mjomba.
Bwana wewe tulia bwana. Wewe twende bwana.
Kwa hivi Kwa hiyo siwezi kwenda mjomba.
Watu wa mjini hamnaga maana.
Kwa hivyo mjomba uongo mjomba.
10,000 yangu haiendi bure bwana.
Kama unapanda unarudi nyuma kidogo.
Wewe bwana twende, kama 10,000 yangu haiendi bure.
Mjomba huo uongo, mimi siwezi kwenda mjomba kwa bei hiyo, afu wewe unanikalia hivi mjomba, vipi mjomba?
Kama vipi nipe 10,000 yangu. Nishakwambia nipe 10,000 yangu.
Bora ushuke mjomba, 10,000 10,000 bei.
Hivi watu wa mjini hamnijui vizuri.
Panda kaa vizuri mjomba, anasogelea mbele hivi vipi mjomba?
Nipe langu, nipe langu.
Poa mjomba, kama una mali 10,000 yako mjomba, uende na 10,000 yako mjomba.
Watu wa mjini hamnaga maana.
Hapa unakaa boda boda unakaa huku, unakaa huku vipi mjomba?
Bwana wewe hamna
Unaweza kanikojolea mjomba.
Hebu kwenda zako.
Kama 10,000 yako iweke chini ipande mjomba, kama 10,000 yako mali mjomba.
Hebu kwenda zako. Twende, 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 safari yetu twende. Yaani watu wa mjini hamna maana nyinyi. Wataka kula 10,000 yangu bure. Twende, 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 safari yetu twende, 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 twende. Yaani watu wa mjini hawanielewi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Na safari, safari yangu, safari ni ndefu, safari, safari yangu ni ndefu. Deki, ningekuwa msanii ningekuwa navunja. Vipi kaka?
Safi.
Shwari kabisa eh?
Shwari.
Bwana. Kwanza habari za hapa. Asante bwana. Sasa bwana, mimi hapa mjini nimekuja kitambo sana.
Yesu!
Na kama unavyofahamu enzi hizo bwana, majumba jumba haya yalikuwa bado sio mengi. Kwa hiyo nilikuwa namuulizia mama mmoja anaitwa Mama Baraka. Huyo ndo dada yangu bwana hapa mjini.
Yaani kwanza mjini umekuja muda mrefu.
Kitambo sana, yani kitambo nikikwambia kuanzia 2000 huko, si unajua tena.
Sasa kama unaishi mjini, yaani ulikuwa mjini au ulikuwa kijijini umekuja mjini?
Kipindi hicho nilikuwepo mjini lakini nikatoka, si unajua tena maisha kwenda kutafuta, kwa hiyo nikaamua sasa niende kijijini kwa ajili ya kilimo.
Kwa ndo umekuja mjini.
Sasa ndo nimekuja mjini sasa hivi namtafuta dada yangu kipenzi. Unajua madada wamekaa mjini kidogo, wenzetu wamekuwa wamepata hela.
Sawa. Hapa bwana mtaa wetu kina Mama Baraka wako zaidi ya wanne. Yaani wako wengi.
Mama Baraka yupi unayemuulizia?
Sasa mimi namtaka yule Mama Baraka mmoja tu, sio hao wengi, hao ni wa kwako. Mimi namtaka Mama Baraka huyu mmoja.
Yaani kwenye hao wengi ndugu yako atakuwepo, lakini ni Mama Baraka yupi?
Sasa kwani wewe humjui Mama Baraka?
Najua wengi.
Wengi kivipi sasa? Mama Baraka anayejulikana ni huyu, ni mmoja tu.
Yaani hapa na hapa mtaani kwetu kuna kina Mama Baraka zaidi ya 6. Wewe unamtaka Mama Baraka yupi? Kuna Mama Baraka mchungaji, kuna mtembeza mboga mboga, unahitaji yupi?
Hapo mi naona kama unanichanganyia mafaili, kwa sababu kama nakuelekeza kwamba Mama Baraka ninayemhitaji yule mmoja dadangu mimi, wewe unashindwa, ina maana kutambua wewe. Wewe si mtu wa mjini wewe. Unashindwaje kutambua dadangu mimi? Unashindwaje kumtambua? Ina maana hata sura huoni tu.
Neema Baraka ni msanii kama ulivyokuwa. Maana unaona unamkulima hii.
Kwenye masuala ya usanii mimi sipo. Mimi nimeamua tu kuhama kule kijijini, maisha ni magumu. Kwa hiyo nimebeba kilichokuwa changu, nikaona sio mbaya nianzishe maisha mjini, nije kwa dada yangu kipenzi.
Na yeye Mama Baraka unayemuulizia anavaa hivi.
Sasa hapo kwenye kuvaa hivyo naona nichanganya. Ina maana wewe Mama Baraka humjui?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mimi najua wengi kaka, ni yupi? Wewe nielekeze bwana, Mama Baraka yuko hivi.
Bwana wewe, naona unanichanganyia mafaili. Inaonekana akili zako kabisa zimeconfuse. Watu wa mjini nyinyi, inaonekana akili zenu kidogo huwa zinachanganyikana na pombe zenu mnazopiga hizo.
Wewe unanitusi. Umekuja hapa una
Nikutusi vipi na wakati nimekwambia Mama Baraka ni mmoja tu?
sikia, nenda kaendelee kumuulizia sehemu nyingine.
Sasa kama ulikuwa mjui, kwa hiyo ulitaka mimi nakuuliza hapa tena unaniweka hapa, si ungeniambia tu simjui?
Wewe si umenifuata hapa? Nenda basi, nenda.
Yaani watu wa mjini sijui mkoje.
Nenda bana, ondoka hapa.
Niende wapi bwana? Mimi namtafuta dadangu.
Sasa uende ndo yuko hapa.
Si nilikuwa naenda wapi mpaka ushaanza kunipoteza hata njia yenyewe huku inatoka.
Wewe unajua mwenyewe bana.
Puuzi kabisa.
Watu jeuri jeuri kama nyewe. Wewe unakuja mjini mgeni, uuliza vizuri, kuwa na maelekezo kamili.
Eh bwana, hebu achana na mimi bwana. Watu wa mjini hamnaga maana nyinyi.
Cheki. Na hiyo redio huku haitumiki.
Toka
Watu kama hawa bana, wanakuja mtu anakutoa kabisa kwenye sehemu ambayo. Mimi nilikuwa nafikiria. Kwa mimi naenda kucheza game mimi. Washamba shamba kama hawa bana.
Yaani unajua yani watu wa mjini si wakoje yani. Yaani mtu unamuuliza maswali nijibu basi, unamjua? Anabaki tu anaongea ongea vitu vya ajabu, watu wapuzi wapuzi. Yani mtu unamuuliza kitu yani baada ya kuji oa vipi? Afadhali inawezekana nyinyi mkaa msaada kabisa yani. Oa vipi kwanza?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Unajua mimi nimekuja mjini leo. Sasa nimefika tu town hapa, kuna jamaa namuuliza kwanza, wameanza kunizingua watu wa bodaboda. Nawauliza nipeleke sehemu fulani, ananiambia 10,000. Nimekuja hapa katikati, kuna jamaa nimekutana naye, namuuliza bwana, sikiliza, unamjua dada nanili dadangu anaitwa Mama Baraka, namtaka dadangu. Namuuliza yule jamaa bwana, ananijibu vitu ambavyo hata havieleweki, mara anaongea ongea vitu yani mpaka simuelewi. Sasa nikasema watu wa mjini wakoje hawa? Wapuzi wapuzi. Nasema kama ungefanya
Vipi mwanangu, mbona unaongea sana mwanangu?
yani hivi hujanielewa.
Unajua kilichokuitia hapo unakijua vizuri.
Fresh mimi si msela.
Jomba anaongea bila vituo yani.
Aya, yani mimi sikia kwanza.
Subiri.
Yani unasikia sasa? Unasikia blaza?
Oya, Mwajuma si unaye?
Unasikia? Mimi yani long time yani unasikia? Mimi hapo nyuma hapo hapa da mimi nishawahi kuwa mwamba sana.
Alafu kule kijijini mimi ndo mwamba kinyama, yani hakuna mtu ambaye anijui mimi.
Oa ubaya ubwela tu.
Unasikia? Kwenye swala kama hilo mbona masuala madogo madogo.
Ubaya ubwela.
Unasikia sasa? Asalamu alaykum wa alaykum salamu.
Sikiliza kale, nani tulia kidogo, bonyea, bonyea kidogo. Bonyea chini.
Oa jamani, sikilizeni basi, sikilizeni.
Jomba vipi? Oa vipi babu? Tusaminishe au?
Amna, sikiliza bana.
Mwanangu, sikiliza nikwambie.
Oa sigara hiyo baba.
Oa, unajua mtu anapoongea unatakiwa umsikilize, umesikia mwanangu? Sikiliza basi mwanangu. Wewe umetokea wapi?
Mimi nimetokea kijijini, alafu mimi mwenyewe muuni yani. Yaani mimi mwenyewe msela.
Mjini mkoa gani?
Kwa hiyo masuala kama haya mbona madogo sana. Alafu ni hize yani. Oa, acha kunisearch na wewe unakuaje mwanangu?
Oa, oa. Oa, mwanangu. Oa.
Oa.
Umesema umetoka kijiji gani mwanangu?
Oa, hapo nanili Tanga tu hapo. Mimi mwenyewe msela. Yaani kijiji kizima hakuna asiyenijua.
Sasa, au sio? Wewe umebeba nini?
Ulimi kama huu.
Hebu acha bwana, masuala gani hayo unanina?
Oa, wewe. Sikiliza basi mwanangu, oa, taratibu mwanangu.
Baba.
Vitu vingine unajua havitaki kelele,
Baba.
Babu vipi tusaminishe
unaona mwanangu?
Bwana.
au?
Vitu vingine havitaki kelele, umesikia mwanangu?
Fresh.
Ehe, umechukua umebeba nini?
Yaani mimi humu mimi nina hela. Unasikia blaza, mimi nina nguo humu, nina hela kibao. Alafu unasikia sasa?
Eh.
Mimi hela ninazo.
Sasa mwanangu unakuwa mtemi au?
Alafu sasa kwenye swala la hela, mimi hakuna mtu anayeniibia. Unasikia? Mimi hela ninazo. Sizi hapa, ngoja niwaoneshe. Labda mnaweza mkajua mimi naigiza. Mimi siigizagi kwenye masuala ya hela. Subiri kwanza niwahesabie. Kwani shida nini?
Oa mwanangu.
Mimi nawahesabia. Msiwe na wasiwasi kabisa.
Et aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kwenye masuala ya hela mimi niko vizuri bwana. Hela hizi hapa.
Au sio?
Unaona nahesabia. Lakini hapa haibiwi mtu. Si unaelewa mimi mwenyewe mafia kinyama.
Au fresh mwanangu, oa.
Alafu mnishakuaga na
Rudisha. Ziweke mwanangu, si hatukuchukulie wewe mwanetu, ujue mwanetu, au sio?
Ona nadhani wewe fresh.
Wewe mwanetu, wewe mwanetu mwanangu, wewe mwanetu.
Yetu hii.
Oa.
Sasa je?
Oa, simama juu mwanangu.
Sasa je?
Sasa hii.
Simama.
Kwanza mimi naweza kuibiwa kizembe kabisa.
Oh, wewe mwenyewe nunda.
Sasa je?
Oa mwanangu.
Mwenyewe nunda.
Wewe
Oa mabalia.
umetoka wapi?
Basi blaza.
Mwanangu, oa fasta.
Blaza ba.
Umetokea wapi?
Nimetokea kijijini hapo.
Umetoka kijijini au sio?
Kijijini blaza.
Fresh mwanangu, oa.
Bana.
Oa, sikiliza mwanangu.
Oa. Oa basi ule.
Naomba lala chali, lala chali.
Poa poa.
Lala chali, lala chali.
Basi blaza.
Oa. Oa, sikiliza mwanangu, si tuko hapa hapa.
Wewe.
Ole wako uondoke mwanangu, umesikia?
Mimi siondoki blaza.
Fresh.
Wale mjini. Hakuna deki wala. Oa blaza. Oa. Bwana
Hey! Ayé mi tèmi bá mi.
Bwana watu wameenda wapi? Oh, hizi. Kudadeki hawa tayari hawa. Mjini wana roho mbaya kudadeki washanipukutisha. Bwana eh. Kudadeki wala hivi mwanangu mimi siibiwagi kizembe hawa nitaloga hawa. Vitu mjini
Hey!
Nini bwana na wewe ni?
Kaka.
Yaani mimi sina hata furaha tu mradi tu yani hapa.
Hauna furaha vipi sasa kakaangu? Za huko nyumbani. Karibu nyumbani kwanza.
Naniuliza za nyumbani na kati huku dawa washanikera.
Kakaangu jamani.
Washanikera kabisa yani watu wa mjini hawana maana kabisa.
Hey!
Dada.
Kakaangu jamani.
Ayé mi tèmi bá mi.
Kaka.
Yaani nakwambia, wewe ngoja bwana, tulia kwanza hebu bwana.
Ni wewe
Mimi sasa hivi nina hasira zangu kwa sababu haiwezekani. Ile naingia mjini tu. Tayari nishaibiwa. Naibiwa mimi.
Ushaibiwa?
Kudadeki walai.
Kaka hapa ndo mjini.
Yaani mimi kamanda, kamanda, kamanda naibiwa kamanda. Ai, ai.
Ushakaribishwa Dar es Salaam hii. Umeibiwa vipi tena na wewe? Umekabwa, umetekwa au imekuwaje?
Bwana, sikiliza kwanza. Subiri kwanza. Unajua huku daa huku inaonekana kuna tabia za ovyo ambazo zinaendelea. Kwa sababu mimi ndo naingia mjini. Mtu wa kwanza amenisumbua, anataka kunileta kwa shilingi 10,000. Watu wa pili hao ndo wako wawili. Mijitu ina minywele utafikiri sokwe. Kuna lingine linene.
Yesu!
Yaani nimejazia. Alafu nikasema sasa hii mijitu ya wapi?
Et aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yaani Kakaangu ama yaani usikuelewi yani. Yaani umeibiwa yani
Nimeibiwa pesa zangu nyingi sana. Nimeibiwa hela.
Umeibiwa pesa. Ulikuwa umekaa kazi mpaka kuibiwa hizo pesa.
Alafu na wewe nikiwa naongea basi uwe na nini? Mimi naongea na uchungu dada.
Yaani kwa sababu siamini umeibiwa vipi kakaangu?
Bwana tuachane na hayo. Shemeji uko wapi?
Shemeji yako uko kazini.
Sasa shemeji anaendaje kazini na mimi nimeibiwa? Mbona ananichanganya?
Sasa yeye habari za kuibiwa na shemeji yako asiende kazini kutafuta ugali.
Basi sawa, angekuwepo ningemshtakia sasa hivi. Mimi najua wale watu angewashika, angewabinya. Kwanza anafanya kazi gani?
Anafanya kazi bandarini.
Kwa hiyo ina maana kama misamaki mnakula sana.
Sasa bandarini na samaki wapi na wapi kakangu? Mbona unakuwa kama mshamba?
Aha. Si unajua tena si watu wa nani wa kijijini. Ndio hivyo, mimi nikajua tu nilivyosikia tu na nili basi nikajua labda mambo ya misamaki feli huko. Ulisema wapi feli wapi?
Anafanya kazi bandarini.
Hapo ndo nimeelewa. Lakini sasa
Mizigo inatoka Ulaya huko ndo kazi.
tuachane na yote. Pesa yangu isipoonekana, lazima nitawafanya kitu kibaya sana. Yaani mimi hawanijui, mimi ni mkali. Yaani mimi kijiji kizima nani asiye nani?
Yaani kakaangu hapa ni mjini. Hii ndo Dar es Salaam. Ukisikia Dar es Salaam ndo hapa. Ndo jamani, maronyaronya gani amevaa manguo yenyewe amechanika chanika hivi kakaangu, angalia shamba shamba.
Hebu acha dharau bwana, acha dharau bwana.
Angalia
Wewe acha dharau bwana. Mambo gani bwana? Huu waoni hao wasanii wenu wanavaa ovyo, wanavaa vinguo vimechanika mpaka matakoni. Alafu leo hii unaanza dharau, unaniambia kakako nimevaa nguo zimechanika. Mimi ndo sharubalo. Si unaelewa? Kijiji kizima hakuna asiyenijua mimi kwamba mimi ndo sharubalo.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
vipi tena kwani vipi? Shida nini kwani?
Tulia mwana.
Huyu ndo shemeji yako. Mbona muogopa sasa?
Huyu ndo shemeji yangu mimi?
Vipi kwani Mungu, kuna nini kinachoendelea? Mbona kwenda kukimbia huyu?
We nani huyu? Nani?
Ndo mume wangu mimi, ndo shemeji yako.
Kuda deki.
Tulia basi.
Oya, mimi naua mtu hapa.
Ayé mi tèmi bá mi.
Sikia shemeji.
Wa, shemeji.
Shemeji mimi mwenyewe mtata, sijui unanielewa vizuri. Mimi mwenyewe ni nunda. Nitakuteketeza shemeji, wewe unijui mimi, unijui. Unijui mimi shemeji. Mimi nakwambia shemeji unijui. Mimi nakwambia wewe shemeji unijui. Mimi ndo nunda wa kijiji nakwambia. Shemeji unijui mimi. Oh, shemeji, shemeji unijui. Oh, shemeji, oya, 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 oya shemeji. Oya. Hey, oya unijui. Unijui, unijui. Ai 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 ai. Oya nitakumaliza. Ai ai. Oya shemeji unanipa hela yangu unipi?
Wa, sikiliza bana.
Oya unanipa. Oya, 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 oya baba. Oya. Hey. Ai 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 ai. Oya shemeji. Ai ai. Oya shemeji.
Tulia. Shemeji, ngoja kwanza.
Oya, oya.
Shemeji, ngoja.
Oya una
Ngoja kwanza mwanangu, tulia kwanza shemeji yangu.
oya hela yangu unanipa unipi?
Fresh, hebu tulia kwanza.
Oya, oya.
Tulia chini shemeji kwanza. Mbona shemeji unamzuka mwingi shemeji?
Ai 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 ai. Oya shemeji, oya niko. Oya.
Oh, shemeji mambo yanatengeneza kwa makubwa hapo shemeji yangu.
Hey, hey, hey. Oya mimi mbavu shemeji, usinichukulie hichi kimwili.
Shemeji nisamehe basi, mimi sijajua shemeji yangu, mimi sijajua kama ni wewe shemeji.
Oya. Oya shemeji we.
Bwana ni vipi mpaka unadondoka dondoka ovyo?
Sasa kanisukumiza.
Oya, oya.
Oa shemeji.
Oya, oya shemeji.
Shemeji sikiliza basi kwanza. Kila kitu shemeji nilichokifanya mimi nakijua shemeji yangu, au sio? Mambo mengine unajua nini, si wanaume bwana, umeona? Alafu na wewe sehemu uliyopita ile pale ni ofisini kwetu, umeona shemeji? Mimi sijajua kama wewe ni shemeji yangu kabisa. Tatizo mnapotea sana, mnaondoka, mnaenda mikoani huko, alafu mnashindwa kurudi mapema. Kama hivi nimekusahau kabisa shemeji yangu, umeona?
Kwa hiyo unataka kuniambia pale ndo ofisini kwako?
Shemeji, sikiliza, mambo mengine yasiwe mengi, au sio? Najua kweli nimefanya makosa, au sio? Lakini sehemu zile pale shemeji ulizopita, siku nyingine usipende kupita pale, au sio?
Au vipi?
We mwanangu, we shemeji yangu au kweli, au sio? Sio mimi nakaa na dada yako vizuri tu bila shida yoyote shemeji yangu, au sio? Fresh shemeji, sema nini? Ile hela ile shemeji mimi ninayo, mimi nakupa shemeji hela yangu.
Hapo unipe kabisa kwa sababu haiwezekani hapo.
Fresh. Fresh shemeji, kweli nakosea sehemu zingine kwa sababu napenda kupita pita ile pale.
Ayé mi tèmi bá mi.
Oya pesa yangu ilikuwa nyingi.
Oa, sikiliza shemeji, shemeji sikiliza, mimi hela yako sijachukua hata mia hapo, umeona?
Oya.
Hata mia mimi sijachukua shemeji yangu.
We nipe tu hela zangu mimi.
Hela hii hapa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sawa.
Au nikuwekee shemeji?
Oya shemeji nigee shemeji, oho.
Sasa una pressure shemeji, sikiliza basi nikwambie shemeji yangu, au sio?
Jésù!
Nipe ni hesabu mwenyewe bwana.
Ayé mi tèmi bá mi.
Nipe ni hesabu mwenyewe, hiyo ni pesa yangu ya kia.
Oa, sikiliza shemeji, ningekuwa mimi sio mstaarabu, umeona hii hela mimi singerudi nayo, au sio?
Oya. Oya ni
Lakini mimi ni mstaarabu, umeona? Na hii hela nilikuwa kama ni kweli nilikuwa namletea mke wangu hii hapa, kwa sababu wewe ni dada yako.
Shemeji, mimi nakukabidhi hela ni hii hapa hii ambayo nilochukua shemeji yangu hii hapa hii. Yaani hata yule jamaa unaona sikumpata mia nyekundu, mimi mwenyewe si mbavu. Mimi mwenyewe mbavu, ile eneo lote mimi wananijua vizuri, hakuna mtoto ambaye ananisumbua.
Shemeji, achana na yote, hesabu pesa hiyo.
Shemeji, mimi nakukabidhi pesa hii hapa.
Ngoja nihesabu kwanza.
Shemeji, wewe hesabu hiyo hela inaenea kabisa shemeji yangu.
Tunahesabu wote.
Fresh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sawa kaka.
Ehe. Sasa shemeji, hapo ndo nimekukubali kwamba wewe shemeji ni noma.
Au sio?
Si unaelewa dada?
Naelewa kaka.
Sasa mimi shemeji yangu labda tu nafuata na nili koti.
Kaka rudi sasa ukae. Nakupa kaka.
Sawa sawa. Sasa shemeji, katika vitu ambavyo umefanya na leo kwamba mimi nitakuheshimisha kwa dada yangu.
Ila kaka.
Kwanza dada yangu nakupa bure, alafu nakupa na hii hapa nakupiga. Si unaelewa eh? Hiyo hapo weka, tumie. Tumia. Hizi pesa nilikuwa nimemwandalia dada. Si unaelewa?
Au sio?
Kwa hiyo hizi hapa atafanyia majukumu mengine. Si unaelewa?
Fresh.
Dada chukua hii hapa. Hiyo wewe shemeji wewe tumia.
Hii eh?
Kilo safi kabisa.
Fresh. Sema nini? Fresh shemeji, nimekuelewa.
Hiyo wewe tumia shemeji yangu. Yaani wewe nimepata shemeji hapo. Ila shemeji wewe mbaya.
Nimekuelewa shemeji. Sema nini shemeji? Kuna sehemu zingine shemeji ukitaka kupita taarifa.
Au vipi?
Umenielewa vizuri? Kuna sehemu zingine shemeji uruhusiwi kupita pita ovyo. Niona.